Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limefanya kikao cha dharura usiku wa kuamkia Alhamisi ya tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2024 kujadili mzozo unaozidi kutanuka Mashariki ya Kati. Balozi wa Irani kwa Umoja wa Mataifa ameliambia baraza hilo kwamba madhumuni ya nchi yake kuvurumisha makombora karibu 200 ya Israel ni kwa ajili ya kuzuia Israel kutoendelea na mashambulizi yake. Wakati huo, balozi wa Israel katika umoja huo wa Mataifa, Danny Danon, amesema hatua hiyo ya Iran kuishambulia Israel ni kitendo kikubwa cha uchokozi. Iwapo Iran haitozuiliwa, basi wimbi jingine la makombora halitolenga tu Israel bali mataifa mengine pia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi hayo ya Iran, ila Irani nayo imejibu kupitia rais wake Masoud Pezeshkian ikitishia kwamba itajibu vikali zaidi iwapo Israel itathubutu kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi.
ما مجبور به پاسخ شدیم.
We were left with no choice but to respond. If Israel decides to retaliate, then it will face harsher reactions.
It's this man who calls the shots in Tehran, the supreme leader Ayatollah Khamenei, revered by his supporters, reviled by enemies, ultra-conservative, deeply distrustful of the West.
In our region, the root cause of all these wars is the presence of those who claim they want peace and calm, America and some European countries.
Iran's cautious cleric has tried to avoid direct confrontation with Israel, with America.
We were left with no choice but to respond. If Israel decides to retaliate, then it will face harsher reactions.